Endelea kutegea hii ndo Radio Citizen, chemichemi ya ukweli. Kipindi hewani ni JamboKenya, the leading breakfast show in the country, all thanks to you. Karibu rasmi kwenye Uchambuzi wa Magazeti Jumatatu ya 24 mwezi Januari 2022. Mie ni MelodySinzore, mama polisi. Daily Nation, salamu ni zile zile, taarifa ni zile zile zilizopewa kipaumbele. Ruto Mudavadi deal Raila blow. Ruto Mudavadi deal Raila blow. Katika ukurasa wa 4, wa 5, 6 na 7, taarifa ya ile earthquake iliyoshuhudiwa jana, kama ilishuhudiwa hiyo earthquake, eh? Zimechapishwa kikamilifu. Sikia. Mudavadi burns bridges with OKA. Unaambiwa sasa Mudavadi ndiye amekuwa wa kwanza kufanya nini? Kusambaratisha hii nyumba ya OKA ama ndoa iliyokuwapo ya OKA. Ruto calls UDA meeting in Karen today. Sasa leo kutakuwepo na mkutano kati ya UDA na ANC leo hii kule Karen. Najua Francis Gachuri atakuwa yuko pale. By the way, Kalonzo Musyoka hata na Gideon Moi wangeongea na Francis. Francis Gachuri najua angekuwa anajua hii kitu. Juri alikuwa anajua hii kitu. Mimi sijui hata mkuongea na Gachuri aje. Revealed how the ANC leader pulled a surprise on Kalonzo and Moi. The next thing that I'm just saying, ati revealed how the ANC leader pulled a surprise on Kalonzo and Moi. Mi bado ninakwama hapo kama kweli ilikuwa ni surprise. Nimesema niko na tenda, naweza nikatoa vibaka wazuri. Unmasked this man Musalia Mudavadi. Hilo ama hizo ndo taarifa ambazo zimechapishwa kwa gazeti la Daily Nation. Zipo nyingi tu kikamilifu. Jipatie nakala ya kwako uweze kusoma yote yalojiri na what is the way forward kwa baadhi ya viongozi hapa nchini. Ukurasa wa 10, huzuni, picha ya kuhuzunisha sana. Crisis in Marsabit as residents go hungry. Ukame. Ukame. Upande huu kuna ukame, upande huu kuna mafuriko. Yaani hili taifa letu hili. Ili taifa letu hili kweli huwa lina balaa sana. Poleni sana kwa wakazi wa Marsabit jamani. Unaambiwa kuna ukame kule, ndugu zetu wanahangaika sana. Nakamilisha na taarifa zinazopatikana katika ukurasa wa 12 gazeti la Daily Nation. Unakumbuka wale watu wakibomolewa nyumba na kutimuliwa kule Mukuru kwa Njenga. After Mukuru demolitions, some turn to prostitution. After Mukuru demolitions, some turn to prostitution. Sasa dada zetu wameamua kudanga. Huwa yaitwa kudanga. Eti baada ya wakazi wa Mukuru kubomolewa nyumba zao na kufurushwa kule, wengine wamejikuta hawana ajira, hawana jinsi ya kupata hela kusimamia familia zao, wameamua kwenda kwa biashara ya kudanga. Kurasa wa 12 gazeti la Daily Nation. The Standard, New Ruto ANC Pact stirs up polls tremor. Ni katika ukurasa wa 4, 5, 6, 7, 8 na 18 gazeti la The Standard. Taarifa hizo zimepewa kipaumbele, sitozizungumzia. Kenyans pay more for cooking gas katika ukurasa wa 25 gazeti la The Standard. Wale wanaotumia gesi najua mtafahamu hili na mnalalamika pia. Yaani sasa hivi mtungi wa gesi bei imeongezeka sana, mtungi ndogo kubwa kubwa zaidi bei ni mbaya sana. Tatizo liko wapi? Unaambiwa kwamba kuna tax ambayo inanyanyasa na kuumiza Wakenya. Ndio maana Wakenya wanaishia kulipa pesa nyingi sana kwenye swala la gesi. Huzuni. Be ready for heavy rains, weatherman now warns. Taarifa hizo nimezitaja kule kwengine. Huku wengine wakilia ukame, ndugu zetu wakifa kwa njaa, huku tunaambiwa pia lazima tumakinike na tuwajibike, manake kutakuwepo na mafuriko. Two extreme ends, one country, the same time. Imagine, two extreme ends. Huku ni ukame, ndugu zetu wanakufa kwa njaa, huku ni mafuriko, mifugo wanakufa kwa mafuriko. Taifa ni lile lile, these are the extreme ends. Ruto apasua OKA. Taifa Leo wamesema hivyo, wamesema Ruto apasua OKA. Lakini utamu wa Taifa Leo siku zote ninakujuza ni dondoo, ukurasa wa 9. Sikia ushangae. Kazi ya Aisha kugundulika mkewe anaunga mpinzani. Huyu jamaa amekuja kazini huku huku Kericho Kipkelion. Alafu akasema, mimi bibi yangu huwezi mtoa kwa nani? Huwezi mtoa kwa nani? Kazini wakamwambia, kwani haujui mwongozo hapa kazini tunafaa kuunganani mkono? Hivyo ndo kazi imeisha jamani. Dada zangu tunyamazeni tu. Kura yako iwe siri yako.